Kuna swala hapo jamani? Mzee Digalu.
Asante sana. Mimi nashukuru sana kupata nafasi ya kuzungumza katika swala hili.
Swali kwanza, samahani.
Swali langu mimi nauliza hivi kwamba umetueleza hapa ametuingia basi kichwani.
Inshallah. Ndio.
Je, kama msimamizi utakuwa hapo kuanzia hapa kwenye tawi kwenda juu, hapa huu ni msukumo. Sasa leo hapa kila mtu amebeba mzigo wake na kila mmoja anamwangalia mwenzake na kila mmoja anamwangalia mwenzake. Kwa hiyo haya leo yaliyozungumzwa basi yametulenga sisi zote. Kila anaenda kuzungumzwa haya basi haya yanamlenga mtu. Kwa hiyo wenzetu nao wa hali ya juu na ngazi ya juu nao watizame watu wa chini. Watu wa chini hawezi mtu wa chini hawezi kuendelea kama juu hapo kutakuwa kuna msukumo. Kwa sababu tulikaa muda mrefu hatujapata habari kama hizi. Hatujui nini majukumu yetu. Rais hajui jukumu lake, katibu hajui jukumu lake, mweka hazina hajui jukumu lake. Sasa tumefika pahali hapa tuyafanyie kazi, lakini pamoja na usimamizi wa hali ya juu.
Asante sana Mzee Digalu, kila kitu unajua kinaenda kwa hatua na ukuaji na nini, na nadhani hizi ndio pia ni juhudi zinazofanywa na uongozi wa juu kuanzia Amir Sahib, viongozi wa mikoa wote tumeshirikiana nao, hasa wao ndio waliozaa pia wazo hili katika mkutano wao wa kwanza, marais wa mikoa walipoitwa na Amir Sahib wakaelezwa kimsingi haya pamoja na majukumu yao kama marais, wakaleta wazo kwamba Amir Sahib, haya unayotuambia ni mazuri sana, lakini pia tunaomba na majlisi ya mila zetu, je, tukazifanyie haya? Baada ya mashauriano tukaona ni bora kwanza hata kabla ya kuanza wao. Wengine wakasema uwezo wetu wa kujieleza, haya mambo ni mapya. Amir Sahib akasema basi tutajitahidi makao makuu yenyewe isimamie kwa hatua ya kwanza, na baadaye nyinyi mtaendeleza mikoani na kwa wanajumuiya. Kwa hiyo ni hatua ambazo uongozi umechukua, sio kuanzia sisi tu, ni mambo ambayo hata Hadhrat Khalifatul Masih mwenyewe baada ya kupewa ripoti na Amir Sahib ameyakubali na kusema yaendelee, ni mazuri. Kwa hivyo ni jambo ambalo jumuiya kwa maana ya uongozi wote unalisimamia na ndio tupo hapa, lakini bila shaka pia na sisi tunahitaji kukumbushwa. Tunashukuru kwa ukumbusho. Tusichukue nafasi hii sana ikiwa kuna masuala mengi na michango na uzoefu utawekwa. Nilikusudia hasa katika haya ambayo nimeyazungumza, kama kuna swali kwa wakati huu, tusije tukatoka nje ya mada.
Mimi nina swali.
Ndio.
Kuna jamaati zingine unakuta waumini kweli wapo jina, lakini kusogeleana, bwana rais wa pale anaweza kuwa na wakusanya jamani, kwenye msikiti jamani, Ijumaa na sala tano jamani, ndio tunasali.
Ndio. Sawa.
Sasa ile kwenye Ijumaa kule kufika inakuwa kazi, bwana tutafika, tutafika, lakini matokeo yake unaona Ijumaa zile zinapita, unajitahidi lakini unakuta Ijumaa inapita. Sasa pale ule msaada wa rais ili sasa waende pamoja na wale wanajumuiya wenzie, sijui atumie njia gani pale, sababu amewakusanya na hivi lakini.
Tutaliongelea hilo Mzee Isa. Inshallah tutaliongelea. Mzee Mfaume una
Asalamu alaykum.
Alayhi salam.
Mimi nilikuwa na ombi tu pamoja na hii, lakini makatibu, orodha ya makatibu nimeisoma, ingawa unasema kwamba hawapo kifotokopi hiyo, lakini kwa sababu ni taratibu zinatakiwa, basi ni vyema tujue, tupatiwe nakala tuzipewe.
Hizi nakala zipo. Vile vyote ni vitini vya tawi inshallah. Angalau kila tawi nadhani vitatosha. Kama havikutosha basi juhudi itafanywa vitoshe leo leo ili kila tawi liondoke na hiki kitini kimoja. Mzee.
Swali langu labda linakuja katika upande wa makatibu wa fedha.
Lakini naomba hili liwe la mwisho tusije tukafungua uwanja wa maswali na majibu.
Sawa sawa, makatibu wa fedha na wa mahasibu wa fedha katika mazao ni vitu tofauti au ni kitu kimoja?
Kimsingi ni vitu tofauti katika utekelezaji wa majukumu wao, na hata kiidara, hata kidunia. Hata kidunia serikali inakuwa na waziri wa fedha na inakuwa na mtunza hesabu wa serikali. Kwa hiyo ni idara mbili tofauti. Huyu anashughulika tu na upatikanaji wa fedha zenyewe na kuzihifadhi sehemu, hasa kumkabidhi mhasibu. Lakini kwa sababu pia ya udogo wa jamaa, unaweza kukutia katibu wetu wa fedha kwa hivi sasa sio udogo, ni yani yule majukumu, na kwamba ni bado tunakuwa tumetajiwa kwamba orodha yetu ni watu au idadi yetu ni watu 10,000. Hiyo ni idadi ndogo bado ukilinganisha na hali halisi ya wanadamu.
Katibu wetu bado anafanya kazi hizo zote mbili, ni katibu wa fedha wa taifa na pia ni mhasibu, yani mtunza mahesabu wa jamaati, kuyaweka vizuri mapato na matumizi, nani ametakiwa apewe fedha alipwe na nini na vitu kama hivyo. Lakini ni watu wawili tofauti, hata katika mtazamo wa kidunia ni watu wawili tofauti na wanawajibika tofauti na ripoti zao zinakuwa tofauti. Kwa mimi naomba kwa kipindi hichi maswali kwanza tuishi hapo ili tusije tukatoka nje ya mada. Haya, tuanze sasa ndugu zanguni na majukumu, au niseme kwamba hapa sawa na nilivyokuwa natoa muhtasari kwamba iwapo tawi ni dogo sana kama la watu watatu, wanne au watano, yapo matawi kama hayo, viongozi wachache katika watu tuliowataja wanaweza kuchaguliwa, hususan rais mwenyewe wa tawi ni lazima awepo kwa sababu ndio kichwa, na katibu wake au ni lazima wawepo, na akifuatia katibu wa fedha na katibu wa tablighi. Angalau hizo idara nne au hizo nafasi nne lazima tawi linapoanzishwa zianze kuwepo, kwa sababu ni idara ambazo kimsingi ukichunguza ndio kama uhai msingi wa jamaati, na idara nyingine zitakuja baadaye. Na kwa kadiri bila shaka tawi litakavyokuwa na watu wengi, na orodha hii itaongezeka, na si vibaya kwa katibu mmoja kushika au mtu mmoja kushika nafasi mbili tatu. Na iwapo majlisi ya amla hiyo ni ndogo, tuseme ina watu watano sita kwa wingi, majukumu mengine yote yatakayokuja tawini ambayo yataangukia kwenye idara kadhaa ambazo hazina katibu, hayo majukumu yatabebwa na rais wa tawi. Kwa hivyo rais wa tawi anakuwa ni kama katibu ndani yake wa idara zile zote ambazo hazina katibu. Na pia ikumbukwe kwamba hawa makatibu wote wanakuwa ni wajumbe wa kamati ile ya uongozi wa tawi. Kila ambaye anaitwa katibu basi anaingia katika kuwa kiongozi au katika ile kamati au katika majlisi ya mila ya tawi.